Mpenzi subscriber, huyu ni The One Man Army TV. Asante sana kwa kuitegea hii channel. Asante sana kwa kunipa nguvu. Mpenzi subscriber, kuna kabumbu ya CHAN ambayo inaendelea kwa sasa huku Afrika, na hususan upande wa Afrika Mashariki, imekuwa imezua ushabiki mkubwa sana kati ya Kenya, nchi ya Kenya na nchi ya Tanzania, Harambee Star na Taifa Star, na wafuasi ama mashabiki wa nchi hizo mbili. Sisi tumepakana ni nchi ya Kenya na Tanzania kama vile mjuavyo, na sisi ni wana East Africa. Lakini malumbano ni ya nini? Malumbano na matukano ni ya nini? Kutukanana ni ya nini? Kuzomeana ni ya nini? Kubwagana zogo ni ya nini? Kukashifiana ni ya nini? Ama kujipiga kifua? Oh, sisi ni Wakenya, tuko hivi hivi, tuko na hela, tumeendelea, tumenunua ticket, Harambee Star itapiga mdinie mandugu zetu au kutoka Tanzania. Nani anakuambia kwamba Taifa Star haiwezi kapiga? Kwani mnafikiri wao ni mabwege, ni mazuzu? Kwanza Tanzania ndio wana washabiki, ndio wamekuwa na ushabiki wa mpira, mpira yao imeboreka sana. Ndio wafike sasa katika hii kiwango ambao sisi wa Kenya tupo, ama sisi wa Kenya ndio tumeanza kuwa. Hao Tanzania tayari walikuwa wameshafika mbele, yenda akatupiga sisi. Kwa hivyo tusijifanye kiviherehere kama wa Kenya, kuanza kwa tusi, kuanza kwa kejeli ndugu zetu wa Tanzania. Sisi ni ndugu. Watanzania wakishinda ama taifa ikishinda, sisi kama taifa za nchi ya mashariki, Afrika Mashariki, tumeshinda. Sisi ni washindi, sisi sote ni washindi. Kenya Harambee Star ikishinda, basi sisi sote tumeshinda. Uganda Cranes ikishinda, sisi sote tumeshinda. Ya nini kupiga makelele? Oh, Samia Suluhu amesema kwamba atawapatia Tanzania milioni 10 pesa za Tanzania wakishinda. Nyinyi mnajua hiyo milioni 10 ukipiga na pesa Kenya ni 500,000. Wakenya wanapatiwa kila mchezaji ni shilingi kama shilingi milioni mbili mbili ama mbili na nusu, milioni 2.5 pesa za Kikenya. Kumbuka wale wa Tanzania si wafisadi, si wafisadi, na wanacheza mpira si kwa sababu ya kujitakia mali. Hii ni kukuza ile umoja wao nchi ya Tanzania. Sijawahi kuona wakipigana mawe na majiwe, wanarushana mawe na maviti na wafanya fujo uwanjani. No. Mchezo yao licha wanakuwa mahasimu ya timu zao wenyewe kwa wenyewe kule. Si kama yetu, oh, Gor Mahia na AFC Leopards, mnaenda mnapigana, mnagotana, mnarushiana mawe, mnauana, mnavunja kila kitu, mnapanda stadium bure. Wale sijawahi kuona wakiingia stadium bure wa Tanzania. Wako na heshima, wako na adabu. Hata wakipatiwa 500,000, sisi wa Kenya ambao kwamba tunasema hiyo pesa ni kidogo, wanashukuru, hiyo ni riski. Sisi wa Kenya tuwe na heshima, hata kama tuko na milioni zetu mbili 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 mbili, tunajua hizo pesa zimetolewa wapi na serikali. Serikali yenyewe viongozi wake ni wafisadi wakubwa. Kwa hivyo tunaposhabikia Harambee Star na Taifa Star, hizo zote ni timu yetu. Alafu jambo nyingine, nasikia ati ya kwamba Wakenya wamenunua tiketi zote ya mechi kati ya Taifa Star na Morocco.
Ya nini hiyo yote? Mngewachia Watanzania nafasi waende washabikie nchi yao na mechi yao kati yao na Morocco. Wakenya tuwe na heshima, eh? Hata tungesema okay, tuchukue tu tiketi chache tukawape nguvu ndugu zetu wa Tanzania kuwapiga Morocco, tuungane na wao, sio kwenda tu kununua tiketi zote alafu tunaenda kuwakejeli ndugu zetu. Sisi sote ni ndugu moja. Tukiwa na shida ya njaa, Watanzania wanatusaidia na chakula. Tukiwa na shida fulani fulani tunasaidiana, wao wakiwa na shida fulani tunasaidiana. Undugu ni kufaana, sio kufanana. A friend in need is a friend indeed. We are all brothers and sisters. So let us celebrate, let us support our teams, the East African teams, irrespective of any country. Whether it's Taifa Star or Harambee Star or Uganda Cranes, these are our team. Let us celebrate them. Let us support them so that we build the East African community. Thank you so much. Mimi in the One Man Army TV.